Enyi kizazi cha leo, elimu ni msingi wa maisha. Katika maisha kuna kujumlisha, kutoa na kuongeza pia. Kama wewe Eliza, wewe si mwanamke, katika usomi wako wote kuna ushujaa kwa mwanamke yoyote anayetaka kujiendeleza katika maisha. Na wewe Luka, katika historia kuna kuijenga nchi na wananchi wote.
Yaani nakwambia umenichosha, umenichosha, umenichosha kabisa.
Nimekuchosha na
Haiwezekani kila siku mimi nakwambia neno limoja kila siku. Mimi naleta hapa msosi wa kula siku tatu. Wewe unapiga tu msosi siku moja unaumaliza.
Hivi Kevin, yaani kila siku mimi niwe nisishibe kwa sababu
Katumbo kadogo, kamwili kadogo, lakini unakula sana kunizidi hata mimi mume wako.
Sasa mimi nashindaje kula?
Hapana, wewe kula sana unakuwa unaniharibia mimi mipango yangu bwana. Wewe unakula sana hadi mimi ukitaka kushiba basi kula maembe haya. Mimi nimeweka mti sababu ule maembe hapana kunimalizia misosi mimi ndani.
Nyumbani kwetu nilikuwa nakula maembe mimi.
Basi chukua basi manguo yako rudi kwenu kwa mamako. Mimi nimeshachoka mbwa wewe.
Yaani unaniita mimi mbwa kwa sababu ya
Mimi nakwambia hivi unaniharibia mipango. Mimi sina utajiri wa kupoteza pesa kila siku. Eti niko nakuemelea wewe. Katumbo kadogo lakini unakula sana.
Sikiza nikwambie Kevin, mimi siwezi nikala polepole, eti nikala sijui kidogo nisishibe kwa sababu yako wewe.
Juzi umekula chakula umeninyima hata mimi mume wako. Nimekuja hapa nimekunywa maji nikalala nimekusamehe. Leo tena nimekuja hapa nimekula chakula umekula umemaliza umeniachia zako tuchokochoko tudogo tudogo tu. Na pesa mimi natoa ya kuonekana.
Mimi utaniambia hivyo, mimi nitakuwa nakula na shiba.
Kwambia tuheshimiane. Nakwambia tuheshimiane. Kuwa na adabu na mimi mwanamke.
Kukuheshimu na kuheshimu kabisa.
Au unataka ulete manyo kwa sababu sijui hata kukuweka makofi mimi mbwa. Sio kwamba kula kula tu mke wangu, inabidi na wewe kwanza wewe unafikiria kwanza kichwani mwako. Wewe kama hujashiba kunywa maji basi. Lakini hapana kuchukua chakula chote unakula unamaliza.
Sikiza mwanaume, wewe uzuka niambia mimi niache kula kwa sababu sije ya budget wala nini. Mimi nashiba kama ninavyotaka.
Kula kwako wewe sio tatizo, lakini tatizo unakula sana wewe. Unakula kwa vurugu.
Sasa mimi nakulaje kwa vurugu lakini?
Unakula kwa vurugu sababu unamaliza hata mimi wako unanisahau.
Sikiza kwambie, nyumbani nilikuwa nakula na shiba sana. Wewe huwezi kunisemanga kwa sababu ya chakula kwa hapa nyumbani kwako.
Basi kama wewe nyumbani ulikuwa unakula, ingia ndani chukua manguo zako zote nenda basi.
Okay. Nimekusikia, mimi naondoka zangu.
Unaondoka unakwenda wapi?
Sikiza Kevin, mimi nitakuwa nakula na shiba kama itakiwavyo.
Ukiwa unataka kushiba wewe chakula, kunywa maji ndani, maji yapo mengi, kunywa hata vikombe viwili vya maji utashiba, lakini unakuwa unanikumbuka.
Yaani mimi ninywe maji?
Unipishe basi nyumba yangu kwa sababu mimi nimeshakuchoka sasa.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu na mimi natakiwa kula. Mimi nakwenda kukuemelea wewe na kuletea chakula. Eti wewe unakula chakula chote hadi unasahau mimi mume wako.
Yaani Kevin, hapo umezidisha kabisa. Yaani ninywe maji nishibe, nikose kula chakula.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Mwanaume.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Unazidisha.
Hivi wewe kabla ya kufanya kitu, huwa kwanza unafikiria kweli kwenye kichwa chako?
Ama kweli elimu ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya binadamu. Hivi nyie wakati wa kuoana kwenu mmekaa chini kweli kwa mapenzi, mkaikaa mkasikilizana kweli?
Wewe unatokea wapi? Wewe chizi, sikia nikwambie kitu kimoja. Pita hapa, watu tuko zetu tunazungumza yetu.
Mimi sio chizi, niite mwalimu.
Makubwa.
Hivyo mwanamke, kwani unatumia vitu bila hesabu? Wewe ni wa kuharibu pesa ya mwanaume wako? Hujui huko anakoenda, anafanya nini kwa sababu wewe ule. Na wewe mwanaume, sio kukaa na kumfokea mke wako. Kama amekosea, kaa ndani, mweleweshe, atakuelewa. Huyu ni mwanamke tu, mshauri. Saa zingine hajui. Mwanamke, laiti ungekuwa umesoma ukajua hesabu, usingefanya hivyo. Wewe ni wa kumhurumia mume wako, anapambana, anatoka jasho kwa sababu wewe ule. Sasa wewe unachukua chakula cha siku tatu na kikula siku moja. Yaani umenishangaza sana. Mhurumie mume wako, anajituma kwa sababu ya mapenzi. Nisikilizeni, kila siku moyo ndio inagusa hisia.
Na akili ndio maamuzi ya kila kitu. Tumia akili.
Hivi lakini tutaendelea kuishi maisha ya kujificha mpaka lini? Mimi nahitaji kuwa huru.
Ni kweli. Unajua tena mimi najifikiria sana na haya maisha. Lakini nahitaji hata tuwe huru. Lakini kuna kitu ambacho toka tuko pamoja sijawahi kukuuliza. Hivi nikisema nikuoe, nitatoa pesa ngapi? Mbona furahi?
Umenifurahisha kweli.
Niambie.
Kama 500,000 tu.
Eh?
Ndio.
500,000? 500,000 nizitoa wapi mimi?
Kwani 500,000 ni pesa nyingi?
Hivi wewe unavyonijua mimi 500,000 nitatoa wapi?
Sikiza nikwambie, wewe ni mwanaume. Na mwanaume siku zote huwa ni mti wa muogo. Popote pale utakapoutupa huwa utaota.
Hata kama hayo ni maneno tu. Lakini kumbuka maneno sio pesa.
Kwa hiyo unipendi?
Sio hivyo. Pesa nyingi sana hizo.
Unatakiwa kujikaza, wewe ni mwanaume.
Hamna, siwezi eti. Siwezi kabisa. Mimi nifikiria labda utaniambia 200,000, 150, 250,000, ukizidisha sana 250,000, 500,000.
Inaonyesha kwamba wewe unipendi wewe. Unione 200,000 mimi kweli?
Inawezekana wewe unanipenda mimi. Wewe unanipenda mimi. Hizo 500,000 zote mwenyewe unajua maisha yangu, unayafahamu. Kijijini hapa hakuna kijana mbovu kama mimi.
Mimi najua ndio kwa maana nimekuambia hiyo 500,000.
Hapana, 500,000 ni nyingi.
Ningekwambia zaidi ya hiyo ungepata wewe hizo pesa zote.
Lakini kumbuka maneno sio pesa. 500,000 hizo mimi nizitoe wapi?
Ina maana unipendi?
Sio hivyo. Sio hivyo kabisa.
Eti nyie mnapendana kweli? Eh? Hapa mnazungumzia ndoa eh? Kwanza nikuulize, unapajua kuona huyu kijana?
Hapana.
Ndio maana yaani nyie mnadanganyana tu. Ndio maana unaona kama mnajificha. Yaani unaweza kukaa muda wote unazungumzia ndoa, unataka kuolewa, hujui hata kwao hupajui, hata wazazi wake hajawahi kuonesha. Unasema eti anakupenda. Ndio maana wanasema kila siku ndoa ndoano. Hata wewe najua kwao na mwanamke hupajui. Si kweli?
Ni kweli.
Wewe mwanamke eti unataka kuolewa. 500,000 tu ndio unataka kuoa. Ndio maana hamkutaka kuwashirikisha wazazi. Laiti mngejua, mngeenda mapema ukasikiliza ushauri wa mamako anakushauri nini kuhusiana na ndoa. Sio ukao kurupuke tu. Eti unataka ndoa. Unaijua ndoa wewe? Ndoa ni kitu ambacho unastahili kuikaa ukajiuliza, kweli mimi nataka kuolewa, nataka kufanya nini? Siku zote ukweli unakuja polepole na uongo unakuja kwa haraka. Maana yangu ni hivi, unapotaka kuijua njia, muulize yule ambaye unakutana naye.
Unaona siku zote maneno ya mwalimu muda mwingine anakuwaga na ukweli ndani yake. Ina maana alichokizungumza hukukariri hata kimoja. Najua uwezo kukariri, maana kichwa chako ni kibovu sana kukariri.
Urakomeye.
Umeze neza.
Ego, ndashima mukuru kw'Imana.
Ndakubona wambaye ikaruvati uno munsi.
Kamutware ukuguru kwiwawe. Ebo no musi nasobetse sha. Mfise ibibazo naho nasobetse basura nka dimashe umuntu.
Watanguye ubuntu bwawe.
Oya. Oga mutware ga.
Ubwo aho ntabuze ivyo wononye.
Hishwe sometimes uzera ku muntu arashana n'akaruvati.
Vuga twumve rero.
Sometimes kamutware jewe nanje wawe.
Aho mbona ngaha nje mfise ibibazo. Kandi nje muri iki gisagara nje bamaze kumenyera.
Ya kandi uranahaze. Burya nayingiye mu nama ya chef de zone, urabona ko chef de zone ari mushasha.
Yego sha.
Twitavye mu nama.
Yego mutware.
Nyarutsa ivyo bintu Nyabuye.
Mutware, njewe mfise ikibazo. Urabona kajya gatama kajya gahungu ka Rudoviko. Nazo bafise umukobwa wabo, mushiki wa mutoya. Chakaja urya mushiki wanje kweli kabisa nje naramukubise ibintu.
Wumva nakubariye wumva
Ego ego, mutware, tumvikane rero. None inda kweri ni iwanjye, ariko nje ndacyari umwana muto, naho no mutwara.
kujane mu gashore uja ku Musaga.
Ego, tayari bagiye kuvuga hajya kuri zone ngo nje baze kumfunga. None nza kukurondera yo mutware rero, urabe ukuntu ibi bintu twobiyengayenga tukabigira bitoye bigahera. Nje sindakwira kubona umugore.
Ego, ivyo ndavyumva, ivyo bibazo vyawe. Uravuga ko uri umwana mutoya.
Yego, nje ndacari
Urazi agasho n'abana ko bafunga, kandi nta mwana atera inda. Sivyo?
Umwana atera imbaho.
Sawa, byose ni bimwe. Ivyo ico kibazo cawe coshobora guhera.
Nico ndagukundira mutware, kandi mutware njyewe kuvaho ntagutoreye hazogera n'umunsi urutoke ruzocika.
Barira rero, mbwira rero, bimeze gute? Ufise umuryango? Ufise umuryango?
Je basi iyo si ngorane mutware, c'est la petit problème déjà terminé à la maison. Ico ni ikintu gito mutware, je kuguha amahera kugira ikesi yanje here basi. Je kuguha ikibazo c'amahera singorane mutware, je umfata gute?
Mbwira rero, urabona ko ndanacerewe mu nama.
Reka kwanza ndakubwira ikintu kimwe mutware. Burya njyewe habasigaye banyita Sharo wa kijiji. Shari wa kijiji urazi ico bisigura?
Oya.
Ni umusore aseruka insore zose zo ngaha. We ibaza aka karuvati na Jewe ndafyiza.
Uri imfizi ya komine rero.
Je ndifyiza ya komine ndafyata gute?
Hashi.
Je aka gakobwa naragateye inda by'ukuri naragakubise.
We ndumva. Mugabo. Umva rero bya bintu vyawe ndakubwira.
Wumva rero.
Gira rero impa impa impa.
Mutware rero. Ani jewe kuguha amahera wowe singorane kuko iyi kesi ni ndende. Urumva? Nje ndaguha kwanza bitanu ngaho. Sawa.
Umviza ndakubwira. Imitwaro iyo.
50,000. Eka gagukuruka imana.
Iyo kesi wowe uri kuyita nto. Uri kubyita biki byo?
Hega si none ndaguha ibihumbi umva hega ndakwinginza kamna abantu abana n'aba eka ego sawa.
Reka renda. Oya. Reka ntagire n'abantu bavuga. Va hasi ntagire n'abantu babona.
Uriko urampanikisha nukuri ndiko ego rero eka basi nje ndaguha 30,000.
Oya, vuga buhoro buhoro. Vuga buhoro buhoro. Wowe ubu nyene ufise angahe?
Ubu nyine hafise 5,000 bitarenga, ariko iryo
Uzompa 50. Impayo mbe nayanywa agacupa. Mugabo uzompa ibihumbi mirongo ingahe?
50 ariko nawe nyine ngabanyiriza.
50. Ndakugabani ikesi nk'iyo ushobora gufunga imyaka 20.
Fatuko no mfashamo n'igihumbi ngaho basi to
Umva rero ibyo basi tora amahera yawe.
apushke ni gumana gumana.
Rushwa hiyo. Ha?
Nuko rero kana umusazi
Mwana, wowe uracyari umwana muto.
Kiongozi ambaye wananchi wamekuchagua unapokea rushwa?
kana n'iki kirofasha nigifyura amaso
Hao hao walikuchagua wewe, na wewe tena ndo unawateketeza, unawakandamiza.
Mureka avuge.
nimukandamizaje
Kama unasaidia watu wawili, jaribu wasaidie na wengine tena wawili, bimana nao wawili watawasaidia na wengine tena.
Kwamba aha muri iki kijiji mwantoye ndabafata nabi.
Ashukita wewe mutwari, mutwari dukunda mutwari wewe ntuzofa ukoze nabi.
Mubwira umushiki wacu.
Uyu ni umusazi
Kiongozi, kama unajua unafanya vizuri, hivi huyo mtu ambaye unapokea rushwa, huyo mwingine ambaye yuko na haki, alafu mtu tena mjamzito, yeye atajisikiaje?
shano bwa mbere muri umusazi w'umuswahili wowe uvuga ibi yakura ibi urushwa rushwa rwa nyoko ahubwo tuva imande sindagutera n'amakofi.
Yaani na wewe unakaa kwa kutoa rushwa kwa sababu ya kumteketeza mwenzako. Je, ingekuwa ni wewe?
Je towa mimba nkubita inda jewe ndakuvamiza naje nikuba mfise iyi je sindaba mutware jewe ndi petit problème je ndafikinya
Uri imfizi ya komine ko.
ndafyiza
Jikumbuke kama wewe ni kiongozi. Usielekeze maneno ya watu, usielekeze kila mtu anakuletea. Msaidie mtu ambaye ana shida.
yashwita
Sio ufanye kitu kwa sababu kumkandamiza mwenzako. Wewe upo hapo sio kwa kupokea rushwa. Wewe upo hapo kwa kuwasaidia watu wanyonge.
Dada, ndigera ndagufata nabi wewe.
Kama kunishika vibaya mimi, umewashika wengine vibaya. Hivi umepokea rushwa au kijana?
Yeye ule mwenyewe amepiga mwimba.
None n'umuntu anguriye agacupa ndeke kugatora.
Arafishe ushahidi.
Yule mtoto atamleaje? Atamleaje ukipokea rushwa yake huyu kijana? Yeye ule mtoto atamleaje?
Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Je, ugaturika amenyo kwe mtoto wa nani? Hauzi.
Ego nyakubahwa chef de zone.
Mutama twagejeje.
Ndashitse ubu nyene.
Yego yego.
Ego. Mumbabarire n'abacererwa.
Hili jambo mimi siwezi kulikalia kimya. Nitawafikishia na wengine na wengine. Huwezi kukaa kuwateketeza watu wakati wamekuchagua kwa kukupenda. Hili jambo halikuwagi kabisa. Kiongozi.
Je namye niyumviye ujya mu type ejo ibintu yaguma yigira byinshi, yigira ibintu byinshi nk'umuntu, ahubwo ujya mu type umubona gute?
Maze mbabwire ikintu kimwe. Hariho abantu bashaka kuza bakicara ari ukumva ivyo ahubwo bayipangira imigambi, bapanga imigambi gusa. Urazi nk'urya diyeje ko yahombye kubera we.
Yakijya gitipe je ndakizi, nico gituma.
Gusa ntaco. Kuko aha nta kintu kibera ubusa. Ega mane naho ejo twari kuva duba dufashwe.
Mani kijya gitipe ni kibabiloni, kandi je nama ndakubwira, nama ndabikubarira, kijya sico, kijya ni gitipe. Ahubwo kandi ndakubwira ikintu kimwe ga James, ujya mu type ntazosubire ngaho. Je kwicarana n'abantu nka barya ba Babiloni, je ntumbarire ibintu nkabijya wapi.
Kandi nivyo. Kwana gira nanyo ngira ngo amaze nico bintu bigenda.
Rorika rorika nyenza twarora bikeneye.
Azi ko ejo yaduhombeje ibyo twifitiye ejo.
Kiya gitipe sico. Urazi nk'ejo ku mugoroba twari gukubita ibicupa ivyo bitanu.
Suko gusa ntaco, ntakibera ubusa. Kuko ntazobura umunsi azoza muga ntibagiye mani. Burya hari naho ejo twari kuba tugize ingorane arakabona agize na bike. Uko nukuri.
Kirya gitipe yo cyari kugira kurya twari kugira ingorane kabisa.
Mwatari.
Byaranshinuye byatari hajya burya nanagenda renza ko igicupa kimwe.
Ntugafeke.
Ibyo bibiriti nabyo basigaye bagira niyo bya bindi nyene.
Wana, kama katwaje murabinaniye kweli.
Bangi. Yaani mnakaa hapo kwa kupoteza muda eti mko mnavuta bangi. Hiyo bangi inawaharibu nyie. Inawaharibu kichwa. Kwa nini mnatumia bangi? Na kuna hiyo hiyo bangi ndio inafanya nyie mpelekee kuua. Yaani mnapoteza muda, mnakosa kwenda kufanya kazi. Mjiendeleze katika maisha yenu. Mwe mnakaa mnavuta bangi. Hiyo pesa mnanunua bangi ni pesa ya kuwafanyia kuwafaidikisha nyie. Kwa nini mnapoteza muda? Kwa nini mnajaribia maisha yenu? Hiyo hiyo bangi ndio inawafanya nyie muweze kuiba.
Aho niyo kuza tukibarangiza akazi kacu.
Mimi ni mwalimu. Ndio maana nipo hapo kwa kuwafunza nyie. Nyie sio kukaa hapa na kuharibu muda wenu. Mnajaribu akili. Sikilizeni niwaambie. Aliyeombea ujana ni maji ya moto aliwadanganya. Usije ukakumbuka shuka wakati kulisha kucha.
Cyane umbe ndakubwira ikintu kimwe. Kuva uno munsi ntituzosubira gucomera ngaha, kuko ibisanga vyejo vyadusanze aha nyene, n'uno munsi kandi aha nyene. Kuva uno munsi tuzotangura gucomera hariya kwa mama Nia, hapana ngaha.
Mwenyekiti ameenda. Mwenyekiti! Mwenyekiti. Karibu sana. Nahisi labda uko mbali alafu umetoka umefunga mlango.
Oya, nari ngaha gusa ngahaguriye abasuma. Ntushobora gusiga huguruye ngaho ko. Aha bariba cane mugabo. Aha ukubise akagohe gatoya gusa usanga pye. Hirya y'ejo baranyivye baranyuze ibintu byose vyo mu nzu.
Nijiye pole sana.
Aha naguze ibindi bishasha.
Pole sana. Hari ikintu ndagomba tuvugane n'umusozi.
Gute rero?
Kandi uramuzi mwalimu?
Uyu mukobwa
Huyo nyene mwalimu.
umeze nk'umusazi.
Huo huyo mwalimu huyo huyo. Mimi nilikuwa na wazo.
Yagize
Hakuna alichokifanya, lakini hata wewe pia nasikia unapata habari zake kwamba anapenda sana kuwashauri watu.
Ego.
Anawapeleka watu kwenye njia nzuri. Hapendi watu kugombana. Na sasa hivi mwanzoni tulikuwa tunamuona kwamba ni chizi, anatusumbua. Lakini sasa hivi wananchi tunampenda. Wanakijiji tunatamani basi hata tungempatia hata nafasi kama siku moja au mbili awe anatupa darsa. Bi maana darsa ni kama awe anatupa somo.
None mwaravuganye nawe imbere yo kugira uze kubimbwira?
Ah, si unajua wewe ndio kiongozi. Wewe ndio unatuongoza sote hapa.
Ndabizi.
Na isingependeza sisi tukajiamulia wenyewe. Ndio maana nimepata nafasi ya kukufuata wewe kukwambia kwanza mwanzo. Kisha ukiniruhusu mimi ndio nikaongea.
Nta kibazo, muvuganye nta ngorane n'imwe.
Kweli? Asante sana mwenyekiti.
Kandi vraiment yigisha neza, dukurikije irya migani yiwe avuga n'iki, usanga ibintu vyiwe vraiment biri ku murongo. Vyoba ari vyiza cyane.
Asante sana.
Ego.
Basi jenda kureke.
Ego, naje ego, naje ngome ngende, wowe uragenda uvugane nawe, naje sindaha ngome nkubitiye kw'izoni gatoya.
Ngomba nje kuvugana nawe. Okay.
Jewe mba nshaka ko abantu banje bose bamera neza, sinkunda umwanya ku mwanya ngo numve ngo abantu ngo bafunzwe bagizene.
Original.
Sawa sawa, urakoze.
Sawa, usigale n'amahoro. Mwalimu. Mwalimu. Sasa hizi.
Salama.
Naweza kukaa?
Karibu, karibu, karibu.
Asante. Mimi kuna kitu kama ombi nilihitaji kukuomba. Na hilo ombi si lingine bali unajua wewe umekuwa ni fundisho kubwa sana kijijini kwetu hapa. Na tulikuwa tunaomba kama mwalimu wetu tuweze kuteua siku moja kwa wiki uweze kutufundisha sisi.
Sijali. Yaani mimi kama mwalimu ni jukumu langu mimi kuwafunza nyinyi.
No. Kabisa, kwa sababu wewe umetuletea msaada mkubwa sana kijijini kwetu hapa. Kwa sababu kweli wewe ni shujaa, humwogopi mtu kumwambia ukweli. Yeyote ambaye ulimuona na makosa ulimfunza. Ni wengi sana ambao hawakupata nafasi ya kwenda shule, na wewe umekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Ndio maana nikaona sio vibaya wewe kuja kutusaidia sisi. Na unajua sisi hapa kijijini kwetu mwalimu, tuna matatizo ya kutokusoma.
Kijana, inaonekana wewe ni shujaa. Yaani nakumbuka siku ile umetaka kumpiga vibao mke wako kwa sababu ya budget. Wewe ni shujaa kabisa. Sijali, nitakuwa na yeah.
Kweli. Asante sana mwalimu. Tutakutania kwa mwenyekiti pale.
Sijali, mimi nitakuja.
Haya, asante. Basi tutakutania kwa mwenyekiti.
Baba, siku hizi bila pesa kuna mahaba. Jamani, mbona kama zinaisha hapo nyumbani? Oh baba, mwanamke gani unaringia jina? Shepu huna, hata we mchumba huna. Dada, utanipata wapi? Mwanaume gani unaringia jina? Eti uzuri huna, hata uenda sani huna. Dada, utanipata wapi? Sachia una gonzo. Karibu mume wangu.
Endelea tu. Endelea mama, nasikia ha? Naimba imba.
Ya, naimba baby.
Vipi hali?
Safi.
Mshindaje?
Safi tu baby. Kweli.
Mbona kama umechoka kwanza? Nikusaidie basi.
Nimechoka sana my honey.
Pole sana my heart. Mke wangu, kuna jambo fulani ya
Yeah, taratibu baby.
Kuna jambo fulani ambalo tutaji kukwambia kuhusu mwalimu.
Mwalimu kasemaje tena?
Hapana, hajasema chochote.
Maana ana mambo mengi yule.
Hili ni wazo langu ambalo mimi nimefikiria. Nikaona haitakuwa vibaya niweze kumfuata mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti kwamba tunahitaji tuweze kufanya darasa.
Yeah.
Awe anatusomesha na kutufundisha kwa sababu namuona mwalimu ni mstaarabu. Pia anazungumza maneno ya busara, kuelimisha watu.
Kweli.
Nikaona itakuwa ni vizuri kama tunaweza tukapata hiyo fursa ya mwalimu kuweza kutusomesha. Japo mwanzoni tulimdharau tukaona ni chizi, lakini sasa hivi ni mtu wa maana.
Kweli.
Alitukutanisha hata mimi na wewe, tulikuwa kila siku migoni.
Sana. Nasikia kiremba kinafunguka bwana.
Hapana, kitafunguka.
Yaani kanielimisha sana, nisikufiche mpenzi wangu, haki ya Mungu.
Yeah. Sasa unajua nini?
Yeah. Ongea basi.
Leo si Alhamisi.
Alhamisi nikizani sikumbuki vizuri.
Basi Jumamosi ndo tutakutana mida ya saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi.
Yeah, unatakiwa utafute kale ka tamu kale uweke, alafu
Kale ka kijora kale uninunulia.
pake pake vitu vitamu vitamu sana kama kawaida tena.
Yeah. Okay baby, basi mimi naondoka ndani. Eti naondoka ndani basi.
Sasa ndani unaenda kufanya nini?
Ah, nilikuwa nimesahau. Yaani inabidi uondoke ndani wewe ukale, mimi nakaa zangu hapo maana napenda.
Sasa kwa nini uniache peke yangu?
Oh boy.
Kama mimi nende ndani, ndani tunakwenda wote. Alafu tukimaliza kula kuna kitu nitakuonyesha.
Ha? Kwa kitu gani?
Utakaona mwenyewe. Sawa. Maria. Maria. Mambo.
Poa.
Habari yako?
Salama vipi?
Safi. Inakuwaje?
Poa.
Taratibu sianguke.
Usijali.
Sasa unatokea wapi?
Natokea huko mimi naelekea nyumbani.
Maria. Sasa kuna hujapata habari yoyote
Kuhusu nini?
kuhusu darasa?
Hapana, sijui kitu.
Na bora hata hivi nimekuona. Darasa ambalo tunalo ni la kuhusu mwalimu.
Ah.
Kama wanakijiji tumeamua mwalimu tumuite awe anatupa somo fulani, sababu namuona mwalimu pia ni fundi, pia ni mjuzi sana, ametuzidi mengi.
Oh. Sawa, haina shida, mimi nitafika.
Na bahati yote nimekuona sababu nilikuwa hata nimekusahau.
Okay.
Alafu usimsahau Safari. Safari pia uje naye, itakuwa ni vizuri.
Haina shida, nitapitia kwao nimwambie.
Okay, poa poa. Maria, nimefurahi kukutana na wewe mama. Ah, baba.
Nimore.
Ni original.
Amahoro amahoro.
Ni meza cyane.
Ah, ukuguru kwawe kwiwawe.
Kandi nanje nze kukuraba wewe.
Uje kuniraba.
Original.
Jewe hanarinje arihe avuja gaswahili nje karangura. Ari habari na ronsi. Ramye ngo uno munsi turagenda mari kwiga kwa mwarimu.
Ni leo ndo mida kabisa kukutana.
Jewe urazi mu nawe mbwiye. Nani ujya Richard. Niambye ngo tugenda kwa mwarimu kwima kwiga navuga akareka kukuraba niho uzaba abadi. Kandi urazi ikintu kimwe. Burya mwarimu vraiment arazi kwigisha. Ari ibintu byinshi amaze kutwigisha muri aka gacimbiri kandi bitugejeje kure. Araja mu bantu akabashawuri akona gaswahi akabigisha ibintu byinshi. Jana ukuri uno munsi ngasibayo.
Sasa ngoja kwanza nikuulize swali. Huu mwiko unaenda nao wapi?
Uyu mwiko nanize nasanze nawuzanye nako nacumba kagari muhira. Cumba nazuka.
Sasa tusipoteze muda. Sawa, kwa sababu ndo mida kama hii wengine wanatusubiri, inabidi twende.
N'uyu mwanya naka kamwiko ndagatware.
Ni hivi muda tayari. Hamna shida, wewe twende nao.
Fuatilia kiumakini sana. Lakini nilikuwa na swali moja nitaka kuuliza. Hivi ni madhara gani ambayo watu wanayapata wakiwa kwenye mahusiano?
Unajua ni kwa nini? Wengi wanaingia katika mahusiano ili kuridhisha miili yao. Mbele ya kuingia katika mahusiano, kaa, fikiria, je, huyu ananifaa? Usikurupuke tu. Yaani naomba muda. Msome tabia mwenza wako. Jitahidi umjue huyu mtu akikasirika yukoje, akiwa na furaha yukoje. Usikurupuke tu, huenda ukikaa naye Akakusumbua kwako tabia zingine ulikuwa hujui. Inaomba tu ikae chini ufikirie ili muweze kujuana vizuri kiundani. Sio mtamani tu, yani unishataka kuishi naye, hapana. Hicho kitu kitakuangusha sana katika maisha. Kabla ya kufanya jambo fikiria kwanza.
Mwalimu, kuna swali ambalo nitaka nikuulize. Maana kila mtu anakuja na kauli yake. Utamjuaje mwenye kauli ya ukweli aidha mwenye kauli ya uongo?
Hayo hayo mapenzi ya uongo ndio yamenifanya mimi niwe hivi. Hayo hayo mapenzi ndio yalinifanya mimi niwe katika matatizo. Nimeishi maisha magumu sana. Nimepitia shida nyingi sana. Nimewahi kuwa na mpenzi. Nilikuwa nampenda sana. Kwa sababu ya uongo wake kanitelekeza, kaniharibia maisha, ndio kanipa ujauzito huu. Nimeacha shule kwa sababu yake. Hata wazazi wangu wamekufa, ndio maana mimi niko hivi. Nilipokuwa darasa la 7, nimekutana na kijana anayeitwa Maisha. Nilimpenda sana zaidi ninavyojipenda. Nimejinyima mimi ili nimpe yeye. Nimejisahau kuwa mimi ni mtoto wa kike. Popote alipokuwa akienda, nimekuwa nipo naye. Wazazi wangu wamenishauri sana, nikajifanya sikio la kufa. Kilichonikuta huwezi amini. Nilibeba ujauzito wake. Maisha alichonifanyia, alinikataa mimi na ujauzito wangu. Nilipoteza vitu vingi, masomo, marafiki, hata uaminifu kwa wazazi wangu. Kinachonipa uchungu zaidi, wazazi wangu wamepoteza uhai. Kifo cha wazazi wangu kimenipa uchungu sana. Wamefariki kwa pamoja, tena kwa muda mmoja. Kifo chao, wamekufa kwa kuchinjwa. Baada ya hapo, hali yangu imekuwa mbaya. Ama kweli, asiyefunzwa na wazazi wanafunzwa na dunia.
Mwalimu. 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 Nini tena mwalimu? Jikaze mwalimu. Mwalimu. Mwalimu.
Kweli tumpeleke hospitali basi Mungu wangu.
Mwalimu. Mwalimu.
Mungu wangu mwalimu.
Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu.
Mwalimu.
Mwalimu.
Mwalimu.
Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu amka mwalimu. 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 Mwalimu.
Mwalimu.